Against this one and we will not accept this one.
Mwanamume mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na nyumba 9 kuteketezwa mapema jana usiku huko Marafa na Maporomoko, kaunti ndogo ya Lamu Magharibi. Kulingana na wakazi wa Marafa, wavamizi hao walikuwa wamejihami na silaha za aina mbalimbali. Wameitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo. Idara ya usalama imethibitisha kisa hicho na kudai kuwa wameanzisha uchunguzi kuhusiana na shambulio hilo na kuwataka wakazi kuendelea kuwa watulivu katika kipindi cha uchunguzi.
Mbuzi enda uone. Wamezirusha huko, zimeungulia huko.
Usalama ambao uko huku hata tumeanza kuwa na shaka, kwa sababu kama hii jambo imeanzia jana saa 1 usiku na askari wamejulishwa na hatujaona maiti ya hawa magaidi, tunaona maiti ya wenzetu. Hii mambo inatushangaza. Kindiki, wakati unakuja baadaye ushuke mahali kuna tukio, wewe unashuka Mkunumbi. Mkunumbi mjini, nini inatokea Mkunumbi? Kwani Mkunumbi kuna mambo ni mahali kumeua watu.
Mbuzi zake ndizo zimechinjwa zote, kuku zimechinjwa, hata tunapata vichwa vingine huko kwa barabara ambao vimetupwa kule. Kwa hivyo tunaona wazi ya kwamba nyumba ndio hiyo imechomwa. Unakuta ya kwamba mali yake pikipiki tatu zimeshachomwa. Na kama pikipiki tatu imechomwa, mahindi yameharibiwa, vitu vingine vimeharibiwa vya dhamani, ni nini kimesalia? Hakuna.
Kama Kindiki anataka kusaidia watu, alete jeshi hapa, ikate barabara ile upana walikuwa wakisema ni 20 meters na ipite mahali ambapo hakuna maji. Sasa hii barabara imekatwa wakati huu, inapita mahali kuna maji, hata security kitaka kuwaokoa watu, si barabara hii ni kitu ya kudisplay, wanakata waonyeshe kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa hivyo security inaweza kuwa ni nzuri sana hapa, lakini hao watu wapewe njia mzuri sana ya kukimbia.
Na wanajua kila mtu jina lake, wanapelekwa na nani, na hiyo ni kitu tunataka isuluhishwe kwa haraka sana, maana wanajua boma ile inakaa watu na boma lile halina mtu, linajua boma lile lina mzee na lile lina mama. Kwa hivyo sisi tunauliza, jamani, hatuna haki ya kuishi na wanaume zetu? Tutakaa bila wanaume ama tutakaa vipi?
Kuna haja ya ushirikishwaji wa washikadau wote kwenye sekta ya elimu ili kuwajumuisha.